Sasa unamuona mtu kama Gwajima anasema nitakaporudi. Uliwahi kumuona Nabii Elia amesema nitakaporudi? Wewe unapata nguvu wapi za kuiambia serikali kitu cha kufanya? Umetudanganya wanakawe kwa miaka yote mitano, mara nitawapeleka Birmingham City, mara sijui nitawafungulia chuo cha uvuvi. Hakuna jimbo lisilokuwa na maendeleo kama Kawe. Ni afadhali lile jimbo lingeendelea kuongozwa na Halima Mdee mpinzani kuliko Gwajima. Ni mtu aliyeshindwa kila kitu. Leo anakuja kwenye nchi anatoa statement za kulitisha taifa, halafu anasema nitakapokuja kusema kuna mambo mabaya yatatokea. Yakitokea wewe utakuwa wapi? Na sasa hivi kumekuwa kuna dhana wanasema, unajua Watanzania wote wanataka hivi. Watanzania gani? Mbona mnakuwa na dhambi za uongo? Watanzania gani? Sisi wote tunaokisapoti Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu, si ni Wabukinabe? Sio Watanzania, si Wabukinabe. Hakuna Mtanzania yuko tayari kuona nchi hii inachafuka.
Inachafuka.
Haya ni matakwa yao ya tamaa zao. Kwa hiyo sisi tunamwambia Gwajima, hizo siku alizozisema zitaisha kesho. Na mimi ni mtengeneza filamu na mwigizaji wa filamu Tanzania. Na yeye ni mwigiza filamu mwenzetu. Kuna filamu yake niliona na niliipenda.
No.
Hata nyie mtakuwa mliipenda. Tutazungumza naye kwa lugha hiyo. Hawezi kuwa kila siku anakuja kutisha. Rudini kwa Mungu wenu. Kamuonyesheni Mungu wenu haki ni ipi. Mkisema utekaji ni ninyi hamjasimama kwenye zamu zenu.
Ni kweli.
Kama mngewaeleza watu ukuu wa Yesu Kristo, watu wakamgeukia Mungu, mioyo yao ikageuzwa, nani anamteka mwingine? Hubirini watu wakombolewe. Watekaji watakuwa waimba kwaya ufufuo na uzima. Sasa nyinyi mmeacha kuhubiri. Leo ukienda kwenye makanisa yetu haya, hasa yanayoibuka ibuka haya, ukienda kwenye haya makanisa wanahubiri dakika 3. Masaa mawili wanaongelea mambo tu ya siasa. Bwana ameniambia nani atakufa. Bana wewe. Nabii wa Biblia kazi yake ni moja tu, ni macho ya Mungu kwenye taifa, na Mungu anampa solution. Nyie mnatishatisha watu kwenye nchi? Hapana. Hakuna nabii Mungu aliyemwita kwa ajili ya kutisha taifa. Mungu aliwapa manabii macho waone yale yatakayotokea na watoe solution. Kwamba ndugu zangu, leo saa 9 kutakuwa na ajali mbaya sana Salenda. Naomba Salenda serikali watu wasipite. Watu wapite njia nyingine. Hii ndio kazi ya nabii wa Biblia. Sio kuleta leta hofu na nini. Alafu akifa mtu, hata juzi tumeona mfariki mzee Ndugai. Yaani kila mtu kaibuka. Bwana alinionyesha, Bwana wa majeshi. Hayuko Bwana wa namna hiyo. Ni uongo na wizi. Mungu ni Mungu wa majawabu. Mungu ni Mungu wa amani. Kwenye Biblia Mungu anasema mimi ni Mungu wa utaratibu. Hiki anachokifanya Gwajima amekitoa wapi? Unamshambulia rais. Mimi niwaambie ndugu zangu waandishi wa habari, tumshukuru Mungu. Daktari Samia Suluhu Hassan ndiye rais wetu muungwana.
Hakika.
Hizi maneno anazosema Gwajima angezisema kwa yule bwana aliyepita, saa hii angekuwa jela. Mnasema hii nchi ina ubabe, mnamtukana rais, amekaa kimya anawaangalia. Rais ndio raia namba 1 kwenye taifa, ndio amiri jeshi mkuu. Mnajibanza kwenye kaeneo kamoja. Mimi napigania utekaji. Upiganii utekaji, una ajenda yako ya siri. Kama Gwajima unapigania utekaji na wewe ni askofu kwa namna ulivyojitambulisha, just back to your God.
Yes.
Kamwambie Mungu sasa imetosha. Elia anasema na ijulikane leo. Sasa nyinyi mnashinda Instagram kupiga mikwala mara nini. Kuhusu huyu mwingine Polepole, huyu ni mtu wa kupuuzwa.
Huyo ni mhalifu kama wahalifu wengine.
Huyu ni mhalifu kama wahalifu wengine. Kwa sababu huyu mimi namtazama kama ni wale ma content creator, ma underground ambao wanatafuta wafuasi sasa nao waanze kuokota okota YouTube. Kwa sababu hana kazi sasa. Wewe haiwezekani mtu mwenye akili zako saa 1 uko live TikTok, saa jioni usiku watu wamelala wanaota ndoto, umewakatisha ndoto, unazusha zusha tu.
Unazusha zusha tu.
Huyu ni mhalifu kama wahalifu wengine. Juzi amekuja na statement ya kibwege kabisa. Eti anasema, oh, mnisamehe.
Kwa lipi?
Umefanya nini?
Umefanya nini?
Kama lipo lilofanya, jisalimishe polisi.
Kabisa.
Upelekwe mahakamani ufungwe.
Yes.
Kwa sababu wewe ni mhalifu.
Na watu wasiokuwa na maarifa wanamsupport.